December 21st at Nairobi Cinema. Be there. There will be the Raw and Uncut edition for stand-up comedy event by Rapcha the Scientist, who is with us here today. Make a date, buy the tickets. 1,500 for regular and 5,000 for VIP. This is a Chizzi Podcast with Rapcha and K. Ah, we ushaitoa sadaka alafu ikarudishwa. Why?
What are you trying to say, K? Eh?
This is a true story, bro.
Aha. Mm.
We're talking about Sunday.
Mm.
Ruto and Sakaja, they attend the Soweto Catholic Church. Sakaja akatoa pesa yake kidogo sadaka 200,000.
Mm. Mm.
President Ruto gave 600,000. And on Monday, the Catholic bishops gave it back. Na wakaandika barua wakasema hii donation kwanza hiyo 600,000 ilikuwa ya kutengenezea priest nyumba.
Mm. Mm.
600K ilikuwa imepewa kwaya.
Mm. Mm.
Unajua, then there was some of the money was to make a house for the priest.
Mm.
Wakarudisha na wakaandika barua, they were like, we
Mm-hmm. Diocese. Ama ni archdiocese.
Archdiocese ikaandika barua mrefu, a lot of English, basically saying don't use the church, don't bribe the church.
Archdiocese. Mm. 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 Yeah. Don't bribe us.
Yes, and don't use the church for your agenda.
Yeah. Yeah.
Unataka tuwapende sasa mnakuja mnapea pesa.
Mm.
Nope.
Wamekataa.
Wamerudisha maze. How much is that?
Wamerudisha, yeah. Eh? Oh.
6, 7, 8, 800,000. Na alafu pia akitoka hapo akasema na nitatumana. Na pia alipeana 2 million we.
Mm. 2 million, yeah. Alipeana 2 million.
Yes, and 2 million and 2 million to construct the priest's house.
In cash. Mm.
So that's 2 million from the president, 600,000 from the president ya kwaya.
Mm. Mm. Mm.
Na governor akapeana 200K, maybe hata ilikuwa ya Ruto. Shika we peana hii. That's what six, that's 2.8?
2.8 million. Na aka promise atatuma ingine.
Aka promise 3 million. So kwa hiyo barua akasema hata hiyo 3 million hatutaki, please stop using the church that way.
Wacha akae na pesa yake. Wacha akae na pesa yake.
So
Unajua kama nchi ingekuwa inaenda vizuri, watu wanafurahingi ukiwasaidia.
yeah,
Because unajua wanaona, we ni kiongozi mzuri, nchi inaenda mzuri.
that's true.
Lakini sasa kama biashara zinafunga, unajua hao waumini wa kwa church bado ndio the businessmen.
Yeah, that's true.
So wanajua nchi inaenda mbaya. So kwanza wakiona hiyo do, wanaona hii ni ile pesa yetu inaibiwa.
Hii ni ile pesa.
As in watu wana jam. And then watu wakijam.
Watu wanakasirika.
Watu wakijam, the congregation inazushia ma priest.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Inawaambia mbona nyinyi ndio watu wa Mungu na mnachukua pesa ya mtu mwenye openly anajulikana anatumess.
Anatu mess. Yeah.
So imefika mahali mpaka machachi zikaanza kujitenga.
Na hiyo do.
Kujitenga na hiyo do. Na zitarudi mingi. Zitarudi.
I'm telling you.
Wakorino ndio sijui kama watarudisha.
Ng'ang'a already ashakataa. Tumeona video ya Ng'ang'a hapa akisema, we, mi hata nilikuwa Jerusalem.
Stop your nonsense.
I was fasting, sitaki hii mlienda kukula.
Mnaniita wapi? Walikuwa wanamuita.
Yeah.
They fast for the nation.
Exactly. Yeah, amesema kwanza kanisa ndio kubwa kuliko serikali. Please, Mungu kwanza.
Madhabahu. Madhabahu ndio mahali yenye Mungu sasa Mungu usilete mambo ya serikali. Stop your nonsense.
Yes, nonsense. Mi naona hii kitu ikiwa serious in the sense that I feel like kuna mali imefika you find that leadership, kuna wale leaders wanaona money can buy you anything. You can just move your agendas with money.
Yeah.
Unajua, don't oppress the nation.
Mm.
Huwezi kuja alafu uanze you're forcing down things on the people, then unakosana na mabeste zako na
Yeah. Mm. Yeah. I think hiyo kadi ya church imeharibika kabisa.
imechoma.
Na vile Katho amerudisha hiyo do, machache zingine pia zitaona aibu kuchukua.
Yeah. Of course.
Because sasa unajua kama Catholic imerudisha, next time akuje kwa tuseme niliona alienda kwa ADC hawakurudisha.
Yeah.
Alikuwa ameenda Kakamega.
Oh, aliacha kakitu huko.
Ay, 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 ay. Kwanza walimwambia wale wanasema serikali ni mbaya, wako na ujinga. Riswa, riswa.
We DC bana.
ADC inaitwa African Divine.
Mnachoma. Divine. ATC. Bana.
Hao walikuwa walimtetea by the way, niliona hiyo clip. Wale wanasema ati serikali ifanye kazi, muache ujinga.
Waliingia box.
Fungua macho muone uongozi wa Samoei ndio uongozi ile inasaidia Kenya. And then wakacast the guys who are against.
Oh Lord. Who are against it?
Wale wote wako wanasema ati Ruto ni mbaya, riswa, riswa.
Rizwa.
Ndio Ruto anabambika.
Hapo waligawana kila mtu, Ruto anasema yes, hii bei yake imetoshea, kila mtu hapa amekubali.
Bei yake imetoshea kila kitu. Yeah, kuna zile machurch hazitakataa, but kuna zile machurch
You can't buy everything. The big churches,
SK pia wamekataa, si ndio?
SK wamekataa. Kuna Bishop Anyolo.
SK unajua ni church kubwa mzee.
This is probably the second biggest church.
SK na
Wamesema these funds will be refunded to the respective donors.
So mi naona church ndio itakuwa msumari mbaya sana kwa Ruto because unajua church ilimsaidia sana. Church ikimtoka hata kampeni ya wapi?
Ilisaidia.
Because huko kwa street manzee watu wamejaa, mwezi simama tu. Okay, alikuwa na njia mbili. Alikuwa na church na alikuwa na roadside. Roadside sahii tusiongee, out of the question.
Roadside ilimtoka kitambo. Yes.
Sahii huwezi simamisha Prado tuwekisha.
Nasikia hata Thursday kuna protest bana.
Yeah, kuna protest Thursday.
Wewe.
Yeah, sahii hata unaweza kuwa wewe ni MCA utoe kichwa kwa Prado watu wafikirie wewe ni Ruto.
Gen Z. Wakugonge mawe.
So the two avenues zenye alikuwa anatumia ni kama ziko blocked. So sijui atatumia gani ingine.
You can't have, you can't, the moment you can't be mtu mwenye ati if I disagree with you, we are enemies.
Yeah. Yes.
Then that means you are a dictator. You know what I mean?
Yeah.
You only surround yourself with the Kindikis, the yes men of this world. What nonsense is that?
Hiyo ni ufala hiyo. Mimi congratulations by the way, mimi nilikuwanga Catholic, nime grow up by the Catholic Church.
And days are numbered.
Nilikuwa oh, uli grow up Catholic?
I'm also Catho. Yeah, that's nice. Yeah, me Catho.
Mi nimeserve Catholic, nilikuwa toto misa, nilikuwa nabeba mshumaa, ile msalaba, nilikuwa napuliza ubani, unajua.
Oh. Oh, ka-ching!
Pale mtu wangu nilikuwa na nini.
Ka-ching!
So niko very proud Rosary mtu wangu.
Ka-ching!
Hail Mary full of grace.
Maze. Na kunanga kelele, maombi yote iko ndani ya kanisa, hutasikia nje. Kila kitu iko hapo ndani, ukitaka ingia ujue.
Yeah, na Catholic inakuanga organized in a way that hakunanga ile kukimbia kwa stage and then you fall down.
Sana. Hakuna.
Hey, mapepo imeisha.
No, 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 no. It's realistic.
If you want to confess your sins, uombewe ama uokoke, kuna kabooth.
Come on.
Sijui kama unakamezea.
Kuna ka booth.
Kana kwa unaambiwa tafadhali, hatutaki wazimu hapa kwa yetu.
Yes, come on Saturday. Eh.
Enda pale kwa
Hakuna kuanguka huko mbele.
Inakuwa na organization poa sana.
I love it. Yeah, it's okay.
Wanakuambiaga please, there's a confession.
Please, booth.
Usikuje hapa kusema ati nilikuwa navuta sigara, sasa unatuambia tujue.
Naambia nani bwana, tunaenda kazi baadaye. Excuse us.